Shija. Shirika la uhifadhi wa maeneo ya asili na utunzaji wa mazingira kupitia mradi wa Tuungane linalofanya kazi katika mikoa ya Kigoma na Katavi limekabidhi vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 9 zikiwepo kompyuta mbili kwa idara ya maliasili katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda ili kuongeza ufanisi katika uhifadhi wa kumbukumbu. Akipokea msaada huo kutoka kwa meneja wa shirika hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpanda Estom Changa amesema vifaa hivyo vitasaidia kwa kiwango kikubwa katika kutatua changamoto ya upimaji ardhi na utunzaji wa mazingira. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Akikabidhi vifaa hivyo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Mpanda, meneja wa shirika hilo Petro Masolwa amesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kuondoa migogoro juu ya upimaji wa rasilimali za mashamba na misitu asili.
La The Nature Conservancy kupitia mradi wote wa Tuungane, tumetoa vifaa vya kompyuta moja wanaita laptop na kompyuta nyingine desktop na GPS tatu na printer, color printer kwa ajili ya wilaya ya Mpanda, idara ya maliasili, kwa ajili ya kuwawezesha kuweza kutunza kumbukumbu za masuala ya rasilimali, kwa mfano hati miliki za mashamba, hati miliki mbalimbali, kwa sababu kumekuwa na changamoto katika utunzaji hizo taarifa. Siku hizi tunakwenda kwenye dunia ya kidijitali, ni vizuri kutunza taarifa hizi kwenye kompyuta, licha ya kwamba kutakuwa na uwekaji ule wa kutumia zile yale mafaili ya kawaida. Kwa hiyo lengo la msaada huu ambao una thamani ya milioni 9 kama laki 2 kwa ujumla wake una dhumuni hilo kujengea uwezo idara ya maliasili wilaya ya Mpanda iweze kutunza taarifa zake za masuala ya rasilimali au maliasili kwa njia ambayo ni ya kisasa zaidi.
Shukuru na kuwapongeza sana wadau wetu hawa wa maendeleo Tuungane, ambao kwa kweli kwa muda mrefu wamekuwa wakitupa msaada mkubwa, hasa wa kushirikiana nao katika masuala mazima ya utunzaji wa mazingira, masuala ya usimamizi wa ardhi, lakini vile vile na shughuli nyingine za maendeleo. Msaada huu wameuleta kwa kweli wenye thamani ya ujumla shilingi milioni 9 na zaidi. Ni mchango mkubwa kwa halmashauri kwa sababu vifaa hivi tungeviingiza katika bajeti, na kama tunavyojua bajeti yetu ni finyu. Kwa hiyo wadau kama hawa wanatusaidia sana pale tunapopungukiwa, wanaongezea.
Josephine Rupia ni afisa maliasili na mazingira halmashauri ya wilaya ya Mpanda.
Na hawa wadau wa Tuungane ni wadau ambao wamekuwa wakitusaidia katika mambo mengi sana, katika masuala mazima ya uhifadhi katika halmashauri yetu, na kwa namna moja ama nyingine changamoto ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo wamekuwa wakitusaidia sana kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo kwa namna hii ya pekee ambayo tumeweza kupata hivi vifaa ni kwamba sasa utunzaji wa kumbukumbu ambazo tumekuwa tukifanya land use plans maeneo mbalimbali, tunakuwa tunakosa sehemu moja ambayo tunaweza tukaweka kumbukumbu zetu kwa pamoja. Ni kwamba sasa swala la utunzaji wa kumbukumbu litakuwa limefikia, tumelipatia mwarobaini.
Ripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Adolf Pata wa TBC.